Tuone kama tamaliza leo, sijui. Somo lenyewe linasema mwamini ana Roho Mtakatifu. Ni kama swali, lakini ni fundisho, ni somo. So kama unaandika ni kama swali kwamba je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Kama question mark. Yaani ni kama swali. Sisi wote tunamjua Roho Mtakatifu, ama kama umjui umemsikia mara mingi, akitajwa. Na sasa swali linakuwa kwamba je, muamini ni yule ambaye amekwisha amini, yule ambaye amekwisha ipokea Injili. Muamini ni yule ambaye amekwisha okoka. Ndio nazungumzia kwamba je, huyo ambaye amekwisha okoka anaye Roho Mtakatifu ndani yake ama anahitaji kuomba Roho Mtakatifu apokee? Nasema hivi, kama uko hapa wewe ni muamini, maana yani umeokoka, umekwisha amini Injili, maanake umemwamini Kristo. Sasa tuna swali kwamba huyu muamini ambaye ni mwokovu, amesaliwa, ni kiumbe kipya, ni mwana wa Mungu, je, anaye Roho Mtakatifu ndani yake ama anahitaji aombe apewe huyo Roho? Nafikiri statement imekaa sawa. Mwamini ambaye ameokoka anahitaji aombe, Baba, naomba unipe Roho Mtakatifu. Ha? Maana kuna mafundisho kama hayo hufundishwa mara mingi kwamba ombeni Mungu awape Roho Mtakatifu, na kila mtu anapenda Roho Mtakatifu ili amwezeshe. Sasa kila wakati utasikia omba Mungu akupe Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu hatuwezi. So haya maombi muamini anahitaji kuyaomba ama muamini tayari yeye amekwisha mpokea Roho Mtakatifu ndani yake? Haleluya. So nafikiri nikieleza hivyo nikaanzia hapo itakuwa vizuri. Roho Mtakatifu ni maisha ya Mungu ndani ya muamini. Haleluya. Kwa wale ambao ni wageni, hii ni volume 3. Maanake ili fundisho tumefundisha mara tatu. Hii ni tumefundisha mara mbili, sasa leo tunafundisha mara ya tatu. Sasa ujue kama una mtandao wa simu ya mtandao ungeenda YouTube ungepata volume 1 na volume 2. Kama una na queue sana, yani unaweza fuatilia, unaweza ukaomba mwenzako kama ana simu ya ambayo inaingia katika mtandao, ukaenda ukauliza tu, ukiandika Servant Godwin Mukosero utapata list itakuletea mafundisho hayo, alafu angalia, utakuta fundisho moja linasema, je, muamini ana Roho Mtakatifu? Alafu unaweza sikiza volume 1, volume 2, leo ikiwa ni volume 3. Maana Roho Mtakatifu ni maisha ya Mungu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu ni maisha ya Mungu ndani ya mtu. So mtu ambaye ataomba kwamba anahitaji Roho Mtakatifu inamaanisha bado hajaokoka, bado hana maisha ya Mungu. Na maombi kama hayo ni matokeo, ya mafundisho ambayo hayako sawa, mafundisho mabaya ambayo yanapelekea watu kuomba Roho Mtakatifu. Hivyo tulikuwa tunaendelea mahali, niangalia ni wapi na mahali tulikuwa tumeajia kuhusu Roho. Sijui kama ni 1 Corinthians chapter 12:13. Tusomewe hiyo tusikize kwanza, nione kama ni hiyo, nafikiri ni hiyo, naamini kuwa ni hiyo. Wakorintho wa kwanza 12:13 inasemaje? Nataka tukibisha kidogo ili somo leo tumalize.
Anasema hivi: kwa maana katika Roho mmoja
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani,
kwamba tu Wayahudi, kwamba tu Wayunani.
ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Sisi sote tulinyweshwa roho.
Moja.
Nafikiria kama uko hapa, haya maandiko yanakuhusu. Napoyaeleza usione yule ambaye hajaamini aliye nje. Jione wewe ambaye unanisikiliza kwamba tumenyeshwa roho mmoja, tumebatizwa katika roho mmoja. Ndivyo kuna neno limesemwa hapo, neno ya kwamba roho mmoja, maanake nini? Kuna neno roho mmoja. Roho mmoja maanake muamini na Bwana ama muamini na Kristo wana roho moja. Muamini pamoja na Bwana Yesu wana roho moja. Narudia hapa, amesema roho mmoja, neno roho moja. Neno roho moja maana yake kwamba muamini na Bwana wana roho moja. Nazungumzia Bwana ambaye ndiye Kristo. Muamini pamoja na Bwana Yesu Kristo wana roho moja. Kuna mahali inasema katika Waebrania kwamba yeye atakasaye na wao wanaotakazwa watoka kwa yule mmoja. Manake wametoka katika baba mmoja. Haleluya.
Amen.
So roho ya muamini ndiye roho ya Kristo. Haya mambo ya kuelewa, ya kuingia vizuri. Roho ya muamini ama roho ya Kristo ndiye roho ya muamini. Kristo hana roho tofauti na muamini. Roho ya muamini ndiyo roho ya Kristo. Umoja huu ni umoja usioweza kutenganishwa ama kutenganishika. Umoja huu, umoja wa roho moja kati ya muamini na Kristo ni umoja ambao hauwezi ukatenganishika. Yaani hakuna kwa chochote unaweza ukafanya ukamtenganisha Kristo na mtu ambaye ameamini. Wewe unaitwa mwili wa Kristo na Kristo anaitwa kichwa. Haleluya. Kristo ni kichwa cha mwili, mwili ambao ni kanisa na kanisa ambalo ni muamini. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Twende Yohana 14:16 mpaka 17. John chapter 14, 16 to 17.
Anasema hivi: nami nitamwomba Baba,
Yes. Nami nitamuomba Baba
naye atawapa msaidizi,
atawapa. Underline neno atawapa. Hebu underline kwa Biblia yako hapo, kama una Biblia na umekutana na neno linasema atawapa, naye atawapa. Atawapa nini?
Msaidizi.
So neno atawapa li underline, alafu
atawapa msaidizi mwingine
atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi. Nataka hii ielewe, ili huyo akae nanyi, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata.
Milele. Milele.
Manake msaidizi anayezungumziwa hapa ni Roho Mtakatifu. Muamini amepewa Roho Mtakatifu na huyo Roho Mtakatifu anakaa naye hata milele. Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako hawezi akaondoka kwa chochote. Haijalishi, akishaingia tayari ni maisha ya Mungu ndani yako wewe. So hauwezi ukamfukuza wala huwezi ukasema nimekukataa. Ni kama mfano, nielewe wewe, kila mtu hapa kuna nyumba anatoka ndani. Kwa nyumba yako kuna mtu amekuja, lakini ni mtu ako strong sana kukuliko. Naelewa? Akangi kwa nyumba yako, lakini umemkaribisha tu, ukamwambia karibu hapa. Maybe amekupisha akasema naomba msaada tu akaingia, lakini ana nguvu kukuliko. Alafu unamuocha, unaona jamaa ana nguvu sana. Alafu ukijaribu kuleta nyokonyoko unasikia anakoa, akikoa unasikia unastuka. Alafu unaanza kupanga panga tu njama twako ya kwamba huyu ni lazima atoke kwa hii nyumba. Alafu unasikia anasema mimi huwa sitishiki. Sitishikangi mimi. Yaani sitishikangi. Nikiingia na kwanga nimeingia. Alafu anasemaje? Yaani unasikia sikia watu wanasema ati kwamba ati wana nguvu ya kunitoa.
Hawawezi, maana nimeshaingia. Yaani ukisikia mpaka unasema kai huyu ni kama hatatoka, tutatafuta mapulutosa yache yamtoe hapa, alafu anasemaje? Yaani mimi hata uleta kina nani? Mimi hapa sing'oki. Ni kama niseme hivi, bibi na bwana. Bwana anaambia mke wake, anaambia bibi aende, bibi anamwambia nani alikwambia unioe? Siondoki hapa, niko hapa mpaka kufa. Utasemaje? Hauna mamlaka nyingine. Sasa either wewe uponyoke umwache, na ukifanya hivyo anakutafuta penye huko bado, na ana right ya kupeleka kwa chifu, aenda kusema mume wangu katoroka kaacha familia. Chifu atasemaje? Arudi mara moja. Kwanza ni mara moja, si arudi, angalia jamii yake. Na alafu unaambiwaje? Ni nani aliyekwambia uoe? Kama ulijua utakuwa tayari, haungefanya nini? Haungeoa. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Kama umeshaamini, mumekamatana, yani mumeshikanishwa wawili, hakuna kuachana kwa vyovyote. Yaani wewe jipike tu kifua useme, leo nitamwacha Yesu, Yesu amenichosha, ahadi zake sioni sikitimia. Wewe unapika tu. Yaani ni filimbi unapika bure. Ni kama mtu, kuna msemo unasema ng'ombe chura ni chura hamsui ng'ombe kufanya nini? Kunywa maji. Yaani wewe unapika tu kelele zako bure, yeye amekaa humo ndani ametulia. Kwa sababu ya changamoto zako wewe unaanza kumuona kwamba Mungu hawezi, Mungu hawezi tena. Yeye hana shida na hiyo. Yeye mmeshafunganishwa naye amekaa ndani yako milele. Wewe ni nyumba milele. Ni kama mtu anakuja kuambia toka. Anyway, wakati wewe ulimkubali Roho Mtakatifu akaingia, hiyo nyumba sasa si yako. Nyumba ni ya nani? Ni yake. Yeye ndiye ana maamuzi katika hiyo nyumba. Sijui kama ninakuelewa. Yeye ndiye ana maamuzi katika hiyo, una vyovyote. Alafu zaidi ya yote maandiko inasema mulinunuliwa katika damu ya Yesu Kristo. Nyinyi si mali yenu wenyewe, ni mali ya mwingine. Sasa sijui utakimbilia wapi. Ukienda ushako yuko pamoja na wewe. Ukisema leo nitasherati aondoke, aondoki. Hapo hapo amekaa milele. Ni kama nyumba yako, hebu sikia. Acha nikupe mfano. Hii nyumba ni yako. Alafu wengine wanakuambia uhame. Wanapika matope huku nje, wanapika matope, wewe uko humo ndani umetulia. Matope haingii ndani. Inakaa tu huku nje. Wanajaribu, wana fence, wanasema haya tutakukanyakia, lakini ndani hawafiki, ni nje tu. Sasa wewe ukijaribu kufanya chochote ati roho aondoke, ni kama nataka kuanzia leo uanze kuona, unaona huu mwili wako. Nataka uanze kuona huu mwili wako kama nyumba za matope za nyumbani. Kwa kina Joshua kuna za matope, huyu niliona ni tofauti. Kwetu ni za matope, si kwetu, Western, nafikiri ni Western, oh, sorry. Western kuna nyumba za matope. Alafu hebu sikia, nyumba ya matope huwa inapomwa na samati. Samati ni nini? Mafi ya ng'ombe. Kweli si kweli? So hebu leta hiyo picha. Mafi ya ng'ombe. Lakini unakaa ndani. Huu mwili wako wa nje ni kama hiyo nyumba ya matope. Yaani hata uandike makala, uchipake sijui, hata uchibulichi, roho haondoki. Maana hakai katika mwili wa damu na nyama, anakaa katika roho. Yaani hakuna vyovyote unaweza ukafanya kwamba aondoke, wewe unajisumbua bure. So kama leo una Roho Mtakatifu, yaani kama wewe umeshaamini, maanake Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unafaa ufurahikie. Kama ulikuwa unatanganywa mahali kwamba Roho anaondokanga ukishakosea anaondoka, ukishatubu anarejea. Leo kuna habari njema kwamba huwa haondoki. Yesu amesema huyo Roho akija anakaa nanyi milele.
Vile vitu unafanya kwa hii tabia tu vya nje ni kama kupaka matope kwa nyumba yako na kala unachorako hivi. For example, acha niseme hivi, nyumba yako yenye unaishi, hizo sasa wacha nitumie za nyumbani. Wameandika hapo kwamba mtu mwenye anakaa kwa hii nyumba ni mjinga sana. Wamechora wapi? Wewe ukitoka humo ndani kuna mahali kumechoreka kwako? Nyumba inapaki wapi? Ndio sababu mwili huu utapaki kwenye ardhi. Kitakachotoka ndani yako hicho ndicho cha thamani, na hicho ndio roho, na hicho ndio Yesu anakaa ndani. So kama amekuokoa, manake amekufanya kwa jinsi ya moto, huwezi ukarejea tena katika dhambi. Ninapozungumzia dhambi, vitu vya mwili, yani matendo, kuiba, kusengenya, bwana, hii ni vifuli. Niliwaambia hivi ni vifuli, ni vitu vidogo sana ambavyo tunahitaji tufuke hapo tufike juu sana. So anasema atawapa, kumaanisha kwamba sio ombi la kukaliwa na Roho. Akasema zaidi, maana anakaa kwenu. Yo, anaposema atawapa, maanake wewe hauhitaji kuomba upewe Roho, yeye anakupatia Roho. Aliona kwamba mwanadamu amepungukiwa, ana mapungufu, akajua kwamba anahitaji msaidizi. Ndio nikakwambia mke si msaidizi wa mume. Mke si msaidizi wa mume. Wakati Mungu alisema kwamba nitamuumbia Adamu msaidizi, aliona mapungufu ya Adamu, akajua kwamba Adamu anapungukiwa na Roho Mtakatifu, anahitaji maisha ya Mungu ndani yake. So mwanamke asiteswe kwa viwango kwamba ati wewe ni msaidizi wangu. Ndio sababu jikoni tunaweza pika zote. Wacha nisiingie huko, italeta siasa na wajua tu. Nikianza kuingia huko mtaanza kuinua mambo hapa. Najua, acha tu. Unaona, acha basi, tumesikia sana.
Si hata lazima ikuwe kwa nyumba, si kwa hoteli wanaume ndio wanapika na inabidi wamama ndio wanafaa wapike. So kuna wanafanya kusaidia.
Na hata siku hizi wamama wanaendesha matrela.
Si ndio hiyo sasa?
Umeshaijua? Siku hizi wamama wako kwa mchengo. Ni mafundi wa mchengo, wa stima, mainjinia.
Mainjinia.
So ukipaki ukasema mama ni msaidizi, we unakuwa uko nyuma sana. So Yesu anasiti anawaambia wanafunzi ya kwamba huyo atawapa, manake ni kipawa, ni sawati. Roho anaachiliwa kama sawati. So anasiti zaidi anasema kwamba kwa maana anakaa kwenu. Nani aliyekuwa anakaa kwao? Maana walikuweko na Yesu, na Yesu huyo alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Haleluya. So anasema anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu milele. So neno milele maanake ni milele, yani milele haikomi. Ni milele haikomi. Hii ni kusema Roho anamkalia mwamini milele. Roho yuko ndani ya mwamini milele pasipo kikomo, haondoki kwa chochote. Unachohitaji kujua ni hiki ama ni hili. Kama kikanja cha mkono wako, yaani Roho Mtakatifu yuko na wewe kama kikanja cha mkono wako, vile yaani namna ambavyo huwezi ukakiacha. Kuna mtu anaweza maliza siku kama hajaangalia kikanja. Ha? Sister Tanganya. Hivyo ndivyo Roho alivyo na wewe. Yuko na wewe pamba kwa pamba. Na kwanza anakaa ndani yako. Siku ukijisikia kwamba umewachwa, siku ukijisikia kwamba umeachwa na Roho, ujue adui anakutanganya. Ujue adui anakutanganya. Yaani siku ambayo utajisikia kwamba leo ninahisi kama Roho ameniondoka, ujue ni adui anakutanganya. Siku utajisikia kwamba ni kama sina Roho Mtakatifu, adui anakutanganya. Adui anakutanganya. 1 Corinthians chapter 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16.
Anasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi
Hey. Hamjui kuwa ninyi,
mmekuwa hekalu la Mungu?
yaani mpaka Paulo anawaambia hawa ndugu kwa sababu ya mambo ambayo, anyway, hebu sikia nitaje kitu kingine. Muamini anahitaji atembee katika mwenendo mwema upasao Injili. Hao wanaambiwa kwamba hamjui ya kuwa nyinyi, hebu rudia, soma vizuri.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Hamjui kwa sababu unajua Wakorintho lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa lina la mwenendo mbaya. Wakorintho walikuwa wanatembea sana katika mwili, wanapenda mambo ya mwili, masengenyo, usuda, uifu, uasherati, wasinzi wa mwili hutu. Sasa Paulo anawakumbusha kwamba hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu, ama Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Maana kuna vitu vingine ukivifanya huwa vileti au kudhihirisha asili ulio nayo katika Kristo. So ni uhalisia wa mtu ndani ya Kristo. Nasema hivi, Paulo anawakumbusha Wakorintho kwamba hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hamjui Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Kwa sababu gani? Wametokana kwa sababu, ndio asema haya maneno ni kwa sababu ndugu wenzetu wa Korintho walikuwa sana wamekemea katika tabia za mwili, matendo ya mwili. Ukianza kufanya mambo ambayo hayapasi Injili, mambo ambayo hayaleti asili yako jinsi ilivyo, unafaa ukumbushe kwamba haujui kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Sasa for example, nielewe vizuri, ukimkuta mtu anasengenya, ukimkuta mtu anapenda vitina, Paulo anakupa cha kumwambia. Kama ameamini, manake ana Roho Mtakatifu. Mwambie hivi, dada yangu, ndugu yangu, haujui kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako? Maana matunda ambayo ninayaona hayanionyeshi kilicho ndani yako. Matunda ninayoyaona kwako hayaonyeshi asili yako. Sasa usianze kumwambia kwamba utaenda jehanamu. Usianze kumwambia kwamba kwa sababu hii wewe hautamuona Yesu. Wewe mkumbushe asili yake. Akishaelewa asili yake anarudi katika mwenendo unao upasao Injili. So ni uhalisia wa mtu ndani ya Kristo. Baada ya ufufuo, Roho, baada ya ufufuo wa Kristo, manake Roho sasa anakaa ndani ya mwamini. Baada ya ufufuo, kabla ya ufufuo, Roho Mtakatifu akai ndani ya watu. Baada ya ufufuo, baada kuwa Yesu amefufuka, sasa Roho Mtakatifu akaachiliwa, aaminie, yeyote aaminie, Roho anamkalia milele, anakaa ndani yake na kufanya makao. So Mtume Paulo anauliza, je, haujui kuwa unakaliwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini unaomba Mungu akupe Roho Mtakatifu? Amtoe wapi roho mwingine na wakati ulipoamini alikupa Roho? 1 Corinthians chapter 6 19 to 20. Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20. 1 Corinthians chapter 6 19 to 20.
Anasema hivi, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Mtakatifu
Yaani miili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Aliye ndani yenu,
Aliye ndani yetu,
mliyepewa na Mungu,
tuliyepewa na Mungu. Kumbe tulipewa kama zawadi.
wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Ndio nikasema wakati umeamini alafu unasema umtaki Roho, unataka Roho aondoke, wewe unakuwa unafanya kazi bure. Anasema muamini si mali yake mwenyewe, maana Roho ya Mungu anakaa ndani yetu. Tumepewa maisha ya Mungu, tudhihirishe maisha ya Mungu kwa wanadamu wote.
Nasema maana mlinunuliwa
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nasisitiza, mwenendo mwema upasao Injili unafaa kwa kila mwamini. Kudhihirisha kila ambacho umekipokea, unahitaji kukidhihirisha katika wengine, ama katikati ya wanadamu wengine, ama katikati ya wenzako. Wewe ni nuru, manake unahitaji kuangaza. Taa iwashwe ikawekwa chini ya mfunguni, bali inawekwa juu ya kiango. Haleluya. Umemaliza kusoma? Ufika 20. Umemaliza? So tumekwisha kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Tumenunuliwa. Muamini amenunuliwa kwa damu ya thamani. Muamini si yeye mwenyewe. Paulo anasema mahali kwamba Roho nini mimi si yeye anayeishi bali ni Mungu, ni Roho, ni Kristo anayekaa ndani yake. Kama Kristo ndiye anayekaa ndani yangu, ni yeye atendaye kazi ndani yangu kupitia mimi. Haleluya. Twende Waefeso 1:13. Waefeso 1:13.
Anasema hivi, nanyi pia katika huyo
Nanyi pia katika huyo huyo nani? Kristo.
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Mumekwisha kulisikia, mumekwisha, kwa sababu wamekwisha amini.
habari njema za wokovu wenu.
Habari njema za wokovu wenu. Yaani injili ni habari njema za wokovu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Yaani anasema past tense. Mumekwisha kumwamini. Si kwamba muamini ataamini, amekwisha kumwamini yeye.
na kutiwa muhuri
Muamini ametiwa muhuri
na Roho yule wa ahadi
na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
aliye mtakatifu.
Muamini amefanya nini? Ametiwa muhuri. Wewe ukitanganywa kwamba kuna 666 inakuja, wataipika wapi hiyo? Ati kuna 666 inakuja mjiadhari. Hiyo wataipika wapi? Na maandiko yanasema muamini amekwisha tiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Muhuri wangu, hebu sikia, nielewe vizuri. Muhuri wangu ni wa Roho Mtakatifu. Mahali umeandikwa hakuna wezaye kufikia. Na ile ya 66 sio wataandikaje? Kwa mtu akija, hata akija akakuandika hapa 666, so ina maana nini? Mimi si mwili. Damu na nyama hazitarithi falme. Sasa kama unatishwa na 666 sijui itakuja, alafu unakimbia mbio na kutishika mpaka unaulali usingizi ukuli, una amani kwa sababu 666 inakuja. Wendo waambie hao waongo kwamba mimi nina muhuri wa Roho Mtakatifu aliye mtakatifu, Roho yule wa ahadi. Haleluya. Ni jambo la wakati uliokwisha kupita. Ameitwa Roho wa ahadi kwa kuwa aliaitiwa katika maandiko ya manabii Agano la Kale. Kwa sababu amesema Roho yule wa ahadi, maana alikuwa ameaitiwa. So wale ambao wamekuja wakeni, somo letu linasema hivi: je, muamini ana Roho Mtakatifu? Volume 3. Hiyo ni volume 3.
Mwamini ana Roho Mtakatifu? Yaani ni kama swali, lakini tunathibitisha hapa maneno kwamba mwamini ana Roho Mtakatifu. So tuko volume 3, tuko na volume 1 tayari iko, tumeshai post, volume 2 iko hewani. Hii ni volume 3. Volume 3. Anasema mulitiwa muhuri, maanake ni wakati uliopita. Twende Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Tulitiwa muhuri, si wakati unakuja, ni wakati uliokwisha kupita. Ulipoamini ukatiwa muhuri. Waefeso 4:30 inasemaje?
Nasema hivi. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri
Kwa yeye mlitiwa. Unaona, anasema mlitiwa, asemi kwamba mtatiwa muhuri. Mlitiwa ni past tense, ni wakati uliokwisha kupita.
hadi siku ya ukombozi.
Hata siku ya ukombozi. Hata siku ya ukombozi ina maana haipatiliki, ni mpaka siku ya kufua huu mwili wa huku wa nje. Yaani mpaka siku ya kufua huu mwili na kufaa usioharibika. Anaposema hata siku ya ukombozi, yani Roho huyu ako ndani yetu, ni yeye atakaye tufua mwili wa kuharibika na kutupa mwili usioharibika. Na katika uhalisia kabisa, mwamini tayari ameshapokea mwili wa kutokuharibika spiritually, katika roho ama kwa jinsi ya rohoni. So anasema mpaka yani siku ya kufunuliwa kwa wana au siku ya ufufuo, ama wengine wanaita sijui unyakuo na nini. Haina maana kuna unyakuo zima mawinguni. Anazungumzia kwamba mpaka ile siku tutafua wa kuharibika na kufaa wa kutokuharibika. So neno kutiwa muhuri, neno kutiwa muhuri, neno tumesomewa pale kwamba mlitiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, ama mmekwisha kutiwa muhuri. So neno kutiwa muhuri linamaanisha ni alama ya kutumu. Neno kutiwa muhuri ni alama ya kutumu. Yaani maana yake neno linalosema kutiwa muhuri linamaanisha alama ya kutumu, ushahidi wa umiliki. Ni alama ya kutumu na ni ushahidi wa umiliki. Linamaanisha neno kutiwa muhuri linamaanisha alama ya kutumu, ushahidi wa umiliki, ushahidi wa umiliki. Kwa hivyo mwamini anamilikiwa na ana alama ya Mungu ya kutumu. Ndarudia, neno kutiwa muhuri linamaanisha alama ya kutumu, ushahidi wa umiliki. Kwa hivyo mwamini anamilikiwa na ana alama ya Mungu ya kutumu, alama ya kutumu, ana alama ya Mungu ya kutumu, ushahidi wa umiliki. Kwa hivyo mwamini anamilikiwa. Manake kama wewe ni mwamini, manake umekwisha okoka, umekwisha liamini neno la Mungu, Kristo anakaa ndani yako, manake umemilikiwa na Mungu na umepewa maisha ya Mungu. So Mungu haondoki kwa chochote. Wewe si mali yako tena, wewe ni mali ya Mungu. Kufikiri kuwa unaweza kumtoroka Mungu ni kujikweza kwa kiwango cha juu. Wewe mwamini kufikiri kwamba unaweza ukamtoroka Mungu ni kujikweza, hicho ni kiburi cha hali ya juu. Mwamini si mali yake yeye mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. So kufikiri kuwa unaweza kumtoroka Mungu ni kujikweza kwa kiwango cha juu. Umenunuliwa tayari, na umenunuliwa kwa damu ya thamani, damu Yesu Kristo. Sio mali yako tena wewe. Wewe si mali yako. Umetiwa muhuri milele. Kimsingi Injili inahubiriwa na mtu anaamini, anatiwa muhuri.
Acha nirudie kwa wale wanaandika, siwe tumeachana. Nitaanza, nilisema neno kutiwa muhuri linamaanisha alama ya kudumu, ushahidi wa umiliki. Kwa hivyo mwamini anamilikiwa na ana alama ya Mungu ya kudumu. Hiyo statement uielewe vizuri, kwa sababu njanja njanja watakuja wakuambia sita sita inakuja. Ukisimama na hivi haya maneno bwana, wewe unapomoa, unapasua, unaenda. Neno kutiwa muhuri linamaanisha alama ya kudumu, ushahidi wa umiliki. Kwa hivyo mwamini anamilikiwa na ana alama, ana si hana, ch ni a, ana alama ya Mungu ya kudumu, haiondoki kwa chochote. Hiyo alama haiondoki kwa chochote. Wewe si mali yako tena, wewe si mali yako tena, wewe ni mali ya Mungu, wewe ni mali ya Mungu. Ni kama shamba, shamba lilikuwa lako, alafu kaenda mtu mwingine akanunua. Unajua kabla huyu mtu hajapewa title deed, nisaidieni wale mnaelewa. Wacha niseme hii ndio shamba hii, tafadhali napeana tu mfano, hili si shamba, hii ni keyboard, tafadhali. Napeana mfano. Unajua mfano huwa una stick. Hili ni shamba la huyu ndugu. Dada anataka kununua shamba. Sasa dada wanaongea bei, alafu wanahusiana shamba. Lakini kabla ya kuhusiana shamba kuna agreement na vitu kadhaa na masharti na nini. So inakuwaje? Hili shamba unataka unikatie na sehemu yangu utakayonikatia ama sehemu unayonihusia unipe title deed. Maana title deed ndio itaonyesha ni la kwangu, si kweli? Maana kama haina, ona wakinunuana tu bila title deed, mama alafu anasema ni la kwake kwa sababu ya maandishi tu. Ndugu anaweza akasimama wakati mwingine akasema title deed ya shamba ndio hii, ni langu. Mimi sijui tulikuwa wapi na yeye. Muulizeni title deed iko wapi? Hana. Sasa ndugu ukipatiana title deed kwa mama, anamiliki shamba sasa. Wewe ukiinuka ukasema kwamba ni la kwako, yeye atakuja na title deed ya kusema shamba ni langu. Ndio sababu hebu sikia, wale watu mna shamba? Mna shamba, mna shamba na wewe. Mna shamba kwenu nyumbani. Baba yako kama ana title deed. Na mwenye walitoa kwake hilo shamba, kumbe yeye ndiye kama yeye ndiye alibaki na title deed. Haijalishi mmekaa miaka mingapi hapo. Haijalishi baba kawasana mama mpaka mkakuwa wakubwa mkaoleka. Haijalishi au wamekuwa wazee. Kama wana title deed, aliye na hiyo title deed ana ruhusa ya kuja kuwaondosha pale na achukue shamba. Nyinyi mnasema bwana, tumekaa hapa, tumelelewa hapa mpaka tumezeeka. Ulikuwa wapi kutokea? Anasema wakienda kwa serikali, serikali inasema a, haleluya, kibali kiko, shamba ni lao. Wale wanapenda kuona Maria, mliona vile walifanya nani eh? Mliona vile walifanya nani? Si mniambia kina Lui Ausa eh? Kwa nini hakupingana? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilidhihirisha, si ni kweli? So ukikaa njanja njanja, ukikaa hivi hivi unakuwa hivyo. So wewe umemilikiwa na Mungu viwango kwamba ona, nielewe tafadhali. Hili shamba lilikuwa la huyu, akamuuzia huyu na akampa title deed. Sasa hili shamba huyu amemkatia kwa shamba lake, so yeye anakaa karibu pale. Hana ruhusa ya kwanza kulichunga hili shamba. Si kama unajua hivyo. Si ameshapeana. Sasa mama anakukuta wewe uko humo ndani, hati ndio unalima unasema unapalilia kama nani? Si kama unanipata. Una shamba. Ukikuta jamaa anaanza kupalilia humo ndani, utamuuliza unapalilia kama nani? Nani amekupa ruhusa? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Maana mali sasa ni yako, ni ya mwingine, imeshahamishwa kutoka kwako, imeingia hapa. Akikukuta haijalishi wewe ndio ulimusia, ana ruhusa kukushtaki.
Hivyo hivyo kwa Mungu, wewe unapoomba maombi ya toba ati unajitakasa na kulialia, Baba nisamee, Baba nitakasa, mimi ni mwenye dhambi. Unafanya hivyo kama nani? Nyumba haina ruhusa kujiosha. Sijawahi ona tangu kusaliwa kama nyumba inajitengeneza. Mnasa manyumba huwa zinajifanyia repair. Baba anakaa ndani yako, yeye ndiye anaye ruhusa ya kufanya kazi katika maisha yako. Mahali anaona pamechafuka, yeye ndiye anayeondoa. Mahali anaona pastahili, yeye ndiye anayetengeneza. Si nyumba ijitengeneze. Hakuna cha kutumia damu ya Yesu na hauna ruhusa. Damu ya Yesu ilitumiwa na ni kuhani aliye na ruhusa kutumia damu kutoka Agano la Kale. Akina Haruni ndio walitumia damu kutakasa dhambi zao na za wengine. Yesu alipokuja akatumia damu yake mwenyewe kututakasa yeye, akatutakasa sisi, akatutakasa sisi. Hakuna mtu ana ruhusa ya kusema natumia damu ya Yesu kama nani? Nipe maandiko. Wewe umetoa ruhusa kusema unamweka kwa barabara. Umetoa ruhusa kusema nafunika nyumba. Umetoa ruhusa kusema ninatakasa huyu ndugu kwa damu. Na wewe umeitoa wapi? Ruhusa ina Mungu. Kila unafanya, amini katika kazi timilifu. Kazi timilifu ya Yesu Kristo ni nini? Mateso ya Kristo mpaka kufufuka kwake, akaketishwa katika utukufu wake. Ameketishwa wapi? Ndani yangu. Anafanya nini ndani yangu? Kuna kazi endelevu mpaka nitakapofua mwili wa kuharibika kufaa usioharibika. Ndio sababu unajitahidi, ninatubu dhambi zangu, Yesu nisamehe, nimekosea leo. Unafanya leo yaani ukianza saa hii, jioni ikifika unajiona ndio sasa nimechafuka tena. Ndio uende kulala, ndio unapika toba kweli. Baba nisamehe, nitakasa, sitarudia tena. Wacha hati za unafiki, muamini Kristo. Tia imani ndani yake, ndani ya Yesu Kristo tia imani. Yeye ndiye atakasaye, yeye ndiye asafishaye, yeye ndiye muondosha dhambi. Anaichukua dhambi yako msalabani, alishaichukua. Amini hivyo hivyo hivyo, aminie amepata ondoleo la dhambi. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu, anakaa ndani yako, hauna dhambi, hauna mawaa. Haleluya! Maandiko inakiri wewe zaidi ya yote ni kuhani katika Bwana. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So usijisumbue na maombi ati natubu sijui nafanya. Tia imani kwa kazi iliyofanywa na Kristo. Alifanya nini? Mateso mpaka kufufuka kwake na kutukuzwa kwake. Haleluya. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maandiko yanasema mlifufuliwa pamoja naye, mkaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. So haiondoki kwamba wewe si mali yako bana, wewe ni mali ya mwingine, umemilikiwa. Ni kama mabwana wengine ambao wale ambao mabwana ambao wanamiliki wake zao. Yaani anakuambia mimi ndio. Anyway, hivi hii mchezo tuaje. Mwanaume si kichwa. Paulo alifundisha hivyo akiangalia Kristo kama kichwa cha kanisa. Wacha kujipiga kifua, mimi ni mwanaume kichwa kwa hii nyumba, mimi ndio kusema, mimi nikisema lazima ikue. Wewe ni mwongo. Yesu ndiye kichwa. Paulo alifundisha ndoa, alileta mfano wa hii ndoa, lakini kufundisha ndoa ya imani. Haleluya. Kwa sababu wamama pia wanakaliwa, si ni kweli? Unaambiwa mimi ndiye kichwa, alafu kichwa chenyewe kinakupeleka njia kombo kombo, hakikupeleki kwa njia iliyonyooka.
Na kichwa haitaki kusikia.
Na kichwa kitaki kusikia. Kichwa, kazi ya kichwa ni kukuongoza katika vita. Maanake kinafaa kiongoze katika vita. Oh, baba akiwa kwa nyumba, watoto wanajua wako salama, mama anajua yuko salama. Haleluya.
Amen.
Kichwa si kutoa maamri, sijui nini, fanya hivi, usipofanya icommand, wewe unakuwa unakalia mwingine kimapafu na si sawa kabisa katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kichwa kinafaa kiwe mfano, influence katika Kristo, maana Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Haleluya.
Amen.
Wacha Tutoke hapo, sitaki kugusa hapo sana. Unajua. Matthew, najua watu wako sensitive hapa kweli kweli. Sisi tumefika wapi? So iko hivi, wewe si mali yako mwenyewe, umetiwa muhuri wa milele. Kimsingi kwamba injili inapohubiriwa na mtu akaamini, anatiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Huyo Roho wa ahadi manake anafanya nini? Anaingia ndani ya roho ya huyo mtu. Manake anaumbwa, anapewa asili ya Mungu, manake anapewa roho mpya. Anasema nitatia roho mpya ndani yenu. Manake anapewa roho mpya, anaondolewa roho ya uzito ya kama jiwe hiyo, roho ngumu hiyo inaondolewa, inapewa roho ya damu na ni roho ya kama ya nyama, yani iko tayari kutafunwa. So muamini pia ustahili kuomba ya kwamba naomba niumbie moyo safi, niumbie roho mpya. Si ya muamini. Wewe tayari ulipoamini umeumbiwa moyo mpya na roho mpya. Haleluya. Yaani wewe ni kiumbe kipya kabisa, brand new. Hauna kasoro mbele za Bwana. Uko na kasoro, unaweza kuwa na kasoro mbele za wanadamu. Hiyo unielewe. Unaweza kuwa na anyway, kuna vitu zingine tasite kufundishana ni visito, usipojiandaa vitakulemea. Hakuna siku Mungu anahesabu dhambi ndani ya watu tangu mwanzo. Huwa yeye angaliangi dhambi ndani ya watu. Kila anaangalia ndani ya mtu ni kimoja, imani peke yake. Na hiyo ndio inahesabika, si dhambi. Ndio maandiko inasema dhambi ilikuwepo tangu mwanzo kutoka kwa Adamu, lakini dhambi hiyo haikuwa inahesabika. Dhambi imeanza kuhesabika wakati wa sheria ya Musa, Torati. Ndio ikaanza kuonekana inahesabiwa juu ya wana wa Israeli. So Yesu akaja pia akaitimiza hiyo, ikaondoka. Sasa kila kimebaki ni kwamba dhambi huwa haihesabiki tangu mwanzo. Kinachohesabika kwa Mungu ni nini? Ni imani. Imani peke yake. Adamu, Mungu hakuhesabu dhambi ya Adamu. Mungu alihesabu, alitaka imani kwa Adamu, Adamu akakataa kuamini, kwa sababu akafa. So wewe unaweza kuwa na kasoro machoni pa watu, lakini si machoni pa Mungu. Kasoro uliyokuwa nayo ulikuwa hauna roho, akakupatia roho yake ndani yako. Sasa umekamilika katika Kristo, anakuona katika roho wake. Haleluya! Na ndani ya roho hauna matoadoa, hauna mawaa, hauna ila mbele zake Bwana. Warumi 8:2 nasemaje? Sasa kama wewe ni mwamini hapa, na kuthibitishia kwamba roho anakaa ndani yako na yuko milele. Romans chapter 8:2.
Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kumbe kuna sheria ya roho wa uzima
ule ulio katika Kristo Yesu
ule ulio katika Kristo Yesu.
imeniacha huru
Unaona, sheria iliyo katika Kristo Yesu inawacha watu huru.
bali na sheria ya dhambi na mauti.
Mbali na sheria dhambi na mauti. Sheria dhambi na mauti kazi yake ni nini? Ni kukuona na makosa, inataka ufe. Lakini sheria katika Kristo ni sheria ya roho wa uzima, inakuweka huru. Umemaliza? Umeisha? So hapa amesema roho wa uzima ule ulio katika Kristo. So bado ni roho ya Mungu. Soma number 4, verse 4.
Na mstari wa 4 anasema hivi: ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili,
Yeah. Tusioenenda kwa kufuata mambo
bali mambo ya Roho.
ya roho. Number 5.
Mstari wa 5, kwa maana wale
Kuna underline, nataka underline kwa Biblia yako mambo ya roho. Kuna mahali amesema mambo ya roho, mambo ya roho. Mambo ya roho inarejea kwa kile tulicho nacho. Mambo ya roho inarejea kwa kile ambacho tuko nacho, kwa kile tulicho nacho ambacho ni roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu.
anasema Sema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Anaposema wale wafuatao mwili, tafadhalini, hasemi mwili wa udongo na nyama, yaani damu na nyama. Anazungumzia state, asili. So manake wanaofuata mwili hao hawana roho ya Mungu ndani yao. Sasa wana asili ya mwili na wanafuata mwili. So automatically kama wewe hauna Roho Mtakatifu, manake hauna asili ya roho. Automatically unapoamini unakuwa na roho, unapewa asili.